Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pap, urahisi wa maisha.
Tunaomba msaada wako sisi vijana wako. Saizi tunateseka, tunaomba angalau turudishiwe ada zetu ili tukasome sehemu nyingine.
Ni kilio cha wanafunzi wa uhudumu wa afya ngazi ya jamii wanaosoma taasisi ya uhudumu wa afya ngazi ya jamii, yani Community Health, katika Chuo cha Afya Sayansi Shirikishi DECCA jijini Dodoma, ambao wamesalia njia panda baada ya kuondolewa chuoni hapo wakidaiwa kugomea mtihani wa mwisho wa mwaka kwa kile kinachodaiwa kuwa ni kozi hiyo imefutwa na Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi na Mafunzo ya Ufundi Stadi, yani NACTVET.
Mama, tunakuomba utusaidie. Jina naitwa Nyamate Manamba. Mimi ni miongoni mwa wanafunzi 17 ambao tulikuwa tunasoma katika chuo cha DECCA kozi ya Community Health ambayo sasa hivi haijasajiliwa NACTE. Mkurugenzi tulimuuliza kuhusu NACTE akatuambia kwamba katika mtihani wa mwisho tutasajiliwa, lakini baada ya siku akatugeuka, hatukusajiliwa. Na tulivyoenda kuongea na wakuu wa NACTE, mkurugenzi akatufukuza. Yaani tulifukuzwa saa 12 jioni, wakati wengine nyumbani ni mbali, na mimi nikikumbuka nyumbani ni Simiyu mbali, watu tulilala mitaani. Mama, popote huko ulipo, tunaomba msaada wako sisi vijana wako. Saizi tunateseka, tunaomba angalau turudishiwe ada zetu ili tukasome sehemu nyingine. Mama, tunakuomba utusaidie. Nimeingia toka mwaka 2022, mwaka jana. Tulipofika tulilipia malipo mbalimbali ya NACTE. Mkurugenzi akasema kwamba mwisho wa siku tutafanya mtihani wa NACTE, lakini kadri siku zilivyokuwa zinaenda tukagundua kwamba hatujasajiliwa NACTE. Na tulivyomuuliza akatujibu kwa ukali, akasema hata kama mkichukua sheria hamnizidi pesa, hamtafanikiwa. Mama, kama wewe unatujali vijana wako wanyonge, tunaomba msaada wako.
Mna muda gani pale chuoni?
Tuna muda wa mwaka mzima toka mwaka jana mwezi wa 9 hadi leo. Tumetumia gharama nyingi, tumeteseka. Na wengine tukikumbuka hali za nyumbani ni mbaya, unajibana siku zingine hauli, ukijua mwisho wa siku utakuja kupata kitu sahihi, lakini tumefeli. Kwa mama, tunaomba popote ulipo utusaidie vijana wako. Tulitumiwa message na tulipokiangalia chuo tukakuta kimesajiliwa, kwa ndo tukaja kujiunga nacho. Tuambia kozi yetu ipo na imesajiliwa NACTE kabisa, kwa hiyo tusiwe na hofu. Lakini mwisho wa siku wamekuja kutugeuka mwishoni. Tuligundua tulivyoingia mtandaoni tukaambiwa kwamba hatujasajiliwa katika chuo chochote, inabidi tuende tukaangalie usajili katika chuo kingine. Lakini wenzetu kozi mbalimbali wanaosoma hapo chuoni wakijisearch wao wanaambiwa wamesajiliwa katika chuo cha DECCA. Tuligundua pale ambapo tumeambiwa kufanya mtihani wa ndani ya chuo ambao haujatoka NACTE. Na tulivyomuuliza mkurugenzi Gombo akasema kwamba chuo chake kimesajiliwa, kwa hiyo kinaruhusiwa kuanzisha kozi yoyote ile ambayo haijasajiliwa NACTE.
Kwa majina anaitwa Sara Bernard, ni miongoni mwa wanafunzi 17 ambao tulikuwa tunasoma kozi ya Community Health katika chuo cha DECCA. Pale hatujaamua kuondoka sisi wenyewe binafsi, tumefukuzwa siku ya Alhamisi jioni. Tunarudi chuo baada ya kwenda kufuatilia hizi issue za masomo, yani kuhusu kufanya mtihani wa NACTE. Tukafika pale walimu wakasema haiwezekani nyie, mbona kama tunaona sasa hivi leo mkikubali mnafanya mtihani kesho mnakataa. Tukasema sisi tunakataa kutokana na mtihani sio wa NACTE. Sisi tunataka mtihani wa NACTE na gharama zote tumelipia kila kitu. Sasa kwa nini tufanye mtihani wa mwisho wa kutoka DECCA? Je, ajira tutapatia wapi? Hatuwezi kupata kutoka serikalini. Yeye akasema mimi kwa yeye binafsi eti ameenda kufungua chuo chake Dar es Salaam, akasema mimi nitawataka wanafunzi wawili ambao wataenda pale kufanya kazi katika hospitali yangu naenda kuifungua hivi, yani itaanza kazi mwezi wa 10. Tukaambia haiwezekani ukachagua wanafunzi wawili afu wao 15 watakuwa wao wataenda wapi? Tukashindwa kuelewa. Akasema kwa sababu hicho cheti utachokipata utapata kazi sehemu yoyote. Sisi tukaona mbona kama anatuzunguka au ni ujanja, na tunavyojua mitihani inatoka NACTE na cheti kitoke NACTE ndio unaweza hata kuapply kazi sehemu yoyote ile wakakukubali.
Hapana, sisi kwa wakati ule hatukuuliza, maanake hata sisi tulivyofika baadhi wengine wakasema mbona nyinyi ni wapi hapa, hii sare yenu hatujawahi kuiona. Sisi tukasema sisi tumekuja kwa kozi hii hapa ambayo tumetumiwa message, tumekuja hapa ili tumechaguliwa kujiunga na hii kozi. Basi tumetumiwa message, inakuja mkuu wa chuo Decoas amekuchagua kwa kozi fulani ya community health. Ndo tukaja hapo chuoni kwa ajili ya usajili, wanakutumia usajili utaanza tarehe fulani, tukaja tangia mwaka jana. Yaani hapo ndo hatufahamu hata sisi wenyewe ilikuwaje kuwaje au walipataje pataje namba, hatuelewi. Mimi nachozani maana hadi sasa hivi usajili unafanyika, mimi nachoona na ni siku nilichosikia ambavyo wakiongea kwenye chumba chao cha usajili, walisema wanapitia pitia watu mashuleni. Hivi ambavyo watu si wanamaliza form 4 wanapitia mashuleni, wanaenda mule wanachukua baadhi ya nini zao ambapo watu wanajisajili, aidha nikimaliza form 4 nitaenda advance au nachagua chuo. Nadhani kule ndo wanapopata contact za watu.
Kwa majina naitwa Amir Daudi, ni miongoni mwa wanafunzi 17 wanaosoma chuo cha DECOAS ambao tulifukuzwa Alhamisi jioni. Tulifukuzwa kwa sababu ambayo tulifanya kufukuzwa, walisema tumegomea mtihani. Kwa mtihani ambao tulikuwa tufanye ulikuwa sio mtihani wa taifa. Tuligoma kwa sababu mtihani tulikuwa tukufanya sisi ni mtihani wa taifa, na wao walikuwa wanataka tufanye mtihani wa chuo. Na ushahidi wote ambao tunao kwamba hii ni receipt ambayo inaonyesha tumelipia ada ya mtihani wa taifa na mtihani wa mwisho. Lakini mwisho wa siku wamekuja kutugeuka, wanatuambia mtihani utatoka wa chuo na cheti mtapata cha chuo. Tukawahoji kwa nini tufanye mtihani wa chuo na tumelipa hela mtihani wa NACTE? Akasema hiyo siku zote ipo. Tukasema sisi hatuwezi tukajiridhisha mpaka twende Wizara ya NACTE. Wakaturuhusu twende. Tulipoenda kwanza tukaanza Wizara ya Elimu. Tulipofika ofisini mule, masekretari na wakurugenzi wanatushangaa. Wanasema nyewe kozi gani? Wakasema, tukaambia community. Wakasema hii kozi mbona haipo? Huko wanasikitika. Nyewe kozi haipo, ilishafutwa tangia 2019. Ila kama hamna hakika nendeni Wizara ya Afya. Tukafika Wizara ya Afya napo ofisini wakaanza kutushangaa hivyo hivyo kama walivyoshangaa Wizara ya Elimu. Hii kozi haipo. Yaani kozi ishafutwa tangia 2019. Na kama mmesoma mwaka mzima mtakuwa mfanye mtihani, labda mfanye mtihani wa taifa lakini sio mtihani wa chuo. Maana mkifanya hata mtihani wa chuo hamtambuliki kama mlimaliza chuo, hata cheti pia hakitakuwa kina mashiko, maana hakina namba za NACTE kwamba ulimaliza na ulifaulu. Hata ukienda kuomba ajira hutapata. Kwa hiyo akatuambia twende NACTE. NACTE tulipofika nao wakatushangaa. Tukaelezea situation yote, akatuambia mtihani tusifanye. Tutakuja kufanya uchunguzi. Mwisho wa siku kesho yake akaja kweli pale chuo. Wakafanya ukaguzi, uchunguzi. Mwisho wa siku tukakaa nao kikao, akatuambia hivi tufanye mtihani. Tufanye mtihani wa mwisho, ila sisi bado tukagoma kufanya mtihani kwa sababu mtihani hatuwezi tukafanya, ada tulolipa ni ya mtihani wa mwisho wa taifa, sio mtihani wa kutoka ndani wa chuo. Na hata sheria inavyosema kama tumesajiliwa tutakuwa tutambulikane, lazima tufanye mtihani wa chuo. Na akatuuliza kwa nini siku zote hamkujua? Ambia hatukujua kwa sababu tukopo kozi yetu si, yani wenzetu wakianza mtihani sisi bado tuko nyuma nyuma. Walituambia tu discuss wala tu NACTE kama mtihani tufanye au tusifanye. Sisi tukadiscuss kama watu 17, tukasema mtihani hatutafanya kwa sababu sio mtihani wa NACTE na hatuna namba za NACTE ambazo tunaweza tukatambulika kama tumefanya mtihani wa mwisho. Wakasema sawa. Mwisho wa siku tukaenda hadi kwa mkuu wa mkoa tukamwelezea situation yote iliyotukuta, akasema sawa. Ila tunapotoka kwa mkuu wa mkoa tunarudi chuo, tumetolewa mabegi yetu nje, hatutakiwi chuo. Tumefukuzwa saa 12:30. Na watu tunatokea mikoa mbali, hatuna pa kwenda. Yaani mpaka tunapoongea sasa hivi tupo tumehifadhiwa na watu ambao wamepanga, wanasoma chuo lakini wamepanga, tumehifadhiwa. Ila mpaka sasa hivi hatuna pa kwenda. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba serikali, mama tusaidie, tuweze kupata haki yetu, hata iwezekana ada yetu irudishwe, tuka apply kozi nyingine ambayo imesajiliwa na inatambulika na NACTE. Hii karatasi ni risiti ambayo inaonyesha malipo tuliofanya kipindi tunaingia chuo mpaka tunamaliza. Karatasi hii inaonyesha kama tumelipia mtihani wa taifa wa NACTE na mtihani wa mwisho na namba za usajili. Lakini mwisho wa siku wanaambia tufanye mtihani ambao sio wa NACTE na tumelipia mtihani wa NACTE ambao gharama yake ni 335,000. Lakini tunafanya mtihani wa chuo ambao hicho kitu hakiwezekani kwa sababu hatambuliki. Chuo tumefukuzwa Na hawataki kutuona. Wametufukuza saa 12 Alhamisi, hawataki kutuona. Wakituona tulifukuzwa na walinzi, wametolewa mabegi yetu, walinzi hawataki kutuona kabisa pale chuo. Na wametupa barua. Barua zote zimeandikwa kwamba tumegomea mtihani, na tumegomea mtihani, tumeelezea sababu ya kugomea mtihani kwa mtihani sio mtihani wa NACTE, lakini hawajataka kuelewa. Wametufukuza wote na tumelipa zaidi ya milioni 3 pale. Tangia tuanze kusoma mwaka jana mpaka mwaka huu. Sasa hivi tunahitaji gharama zetu zirudi ili tuweze kuapply course nyingine. Maana tukisema hata tukifanya mtihani, mtihani hautambuliki, kozi ilishafutwa, hatutaweza kupata ajira. Kwa hiyo tunachotaka sisi gharama zetu zirudi.
Akizungumzia tukio hilo leo Jumanne Septemba 26 mwaka 2023, mkurugenzi wa Chuo cha Afya ya Sayansi Shirikishi DECCA Doto Gambo amesema kuwa malalamiko ya wanafunzi hao tayari yanafanyiwa kazi na Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi na Mafunzo ya Ufundi Stadi NACTVET. Mwananchi Digital imezungumza na mkuu wa kitengo cha habari kutoka NACTVET Jeff Shelembi ambaye anafafanua kinachoendelea kwa sasa.
Okay, baraza lilishatuma timu yake pale kufanya uchunguzi kujua nini kilitokea, kwa nini watu hawa waliitwa kwenda kusoma hiyo kozi wakati inajulikana hiyo kozi ishaondolewa, na hizo kozi ziko chini ya Wizara ya Afya.
Ndio,
Na sisi ni kama sehemu ya sisi ni kama regulator, lakini bado wamiliki wa mambo yote ya afya ni wizara.
ndio,
Kwa hiyo na mitaala na program zote wanadili nazo wale. So
ndio,
kama kuna vitu wanaweza wakafundisha, wanakuwa wanajifundisha, lakini inakuwa havipo kwenye vitu ambavyo viko current.
ndio,
Wizara ikiondoa imeondoa. Sasa wewe unaweza ukatangazisha watu, unajua watu wengi wanapenda hicho na utapata hela ya haraka haraka. Hiyo ndio problem inayotokea, kukosa uaminifu.
ndio.
Kwa hiyo timu yetu imeenda imefanya investigation ku find out why cause kama ile imefundishwa na chochote kilichotokea na taratibu na maelekezo yaliyokuwepo ya hizo course. So imeshakamilisha uchunguzi wake na tunavyoongea leo management inakaa kupitia sasa hiyo taarifa iliyotoka, alafu ndo maamuzi yatatoka hapo.
Sawa sawa.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Waipa zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.